With only hours remaining to the 25th of June, many Kenyans are facing the dilemma of whether to turn up or not to turn up for the victim remembrance protests scheduled for tomorrow. Now, a section of Kenyans, political leaders, and human rights defenders have vowed to turn up to the streets in remembrance of the victims, of the individuals who lost their lives during those protests in 2024 and 2025. You're talking about the likes of Rex Masai, Eric Shieni, you name them. In their defense and in defense of the protests, wanasema kwamba the government was not to kill these individuals in the first place. Na wanasema kwamba the sanctity of life should be preserved. Now the government should not kill Kenyans, and then waseme they are compensating them. On the part of the guys who are against the protests, wanasema kwamba the government has already initiated the process of compensating the victims, na pia kunaweza kuwa na uharibifu wa mali na watu wanaweza kupoteza maisha yao. Interestingly, on his part, the DCP party leader Rigathi Gachagua jana amesema kwamba watu wasitokee protests kwa sababu the government is planning to hijack them with goons and then waekelee political leaders from a given region. Linda Mwananchi already washasema they are going to join the protests, including key leaders from that movement, including James Orengo. Kulikuwa na press conference by Edwin Sifuna, if you remember, the Linda Mwananchi Youth League wamesema kwamba kesho watu watatokea streets. On his part though, the president anasema kwamba wale ambao wanataka kuandamana waandamane, lakini wafanye hivyo kwa amani, kwa sababu anasema kwamba the government haitakubali uharibifu wa mali, na pia watu ambao wangetaka kwenda kazini ama kufanya biashara zao kesho wataweza kufanya biashara zao without any disruption. The big question is, on which side of the divide are you? Are you going, utatokea maandamano kesho ama wewe utakuwa wale wa kusema kwamba the big question is, on which side of the divide are you?
Nimeona ama vijana wa Ruto ama ni goons hawa, anakaa goons wamelipwa leo, wanapiga rampage tao, na sijaona wakitupiwa tear gas, sijaona wakidandiwa. Nimeona mpaka wako na concert, wamelipwa wasanii hapo, pesa ufala wakuja kusafishia Ruto jina. Alafu sasa kesho kuna sisi wenye tunakumbuka all the Gen Zs that we lost during the 2024 finance bill protest. I hope hawatakuja kuinfiltrate protest yetu because it will be largely peaceful. Itasumbua sana jo.
Niko Kadi, and this week I am Rex Masai.
Niko Kadi, and this week I am Baby Pendo.
Niko Kadi, and this week I am Rex Masai.
Niko Kadi, and this week I am Julian Njoki.
Niko Kadi, and this week I am Beasley Kogi.
Niko Kadi, and this week I am Kianjokoma Brothers.
Niko Kadi, and this week I'm Baby Pendo.
Niko Kadi, and this week I am Rex Masai and Albert Ojwang.
Niko Kadi, and this week I am 22-year-old Boniface Kariuki.
Niko Kadi, and this week I'm Ben Mshindi.
Niko Kadi, and this week I am the Kianjokoma Brothers.
I've got some big breaking news for you, actually two of them. Now, the Nairobi Regional Police Commander, Issa Mahmoud, has said that any protest that is going to happen tomorrow in Nairobi is illegal because they, as the police, do not have any notification. Something spiritual is happening in the Kenyan social media now. Most users are changing their profile pictures into their best fallen hero. But again, on the spiritual front, there is some cleansing which is being done in the Nairobi CBD as a special anointing ahead of the June 25th peaceful commemoration march of the fallen heroes.
Majamaa, namke mkijua mafedi unajipanga ndio kesho msiwapate off guard. Sasa hakuna watu wako na pressure kama wabwakala wenyewe wanaongoza mafedi hapa Kanairo. Sasa wako na pressure. Unajua sasa wanapiga mkutano ukiangalia zile maeria zenye zinakuanga wanapatikananga off guard. Wanataka wazman. Alafu unajua pia mafedi si wengi sana. Sasa inabaki ni aje? Sasa itabidi pia waite reinforcement ya mafedi kutoka nje wakampia kusaidia kutoka regions zingine pia wakuje kama backup ikichacha. Na msisahau pia hapa GSU kuna kuga na company fulani inakuga tu iko nini, wako tu on standby. So pia wanza wakatumika kesho just in case, you never know. Na pia just worried you. Kesho mjamaa wanataka wa make sure wana manzili area yenyewe wanapatikananga off guard. Kesho wanataka wajipange. Alafu wanataka kuangalia pia zile hotspot waga zina chache. Una place kama Kiite huko. Kiite huko kwanza wanataka pia watumiwe pia squad yao. Hey, Bulanda.
Government is saying and doing. And I'm going to take us back to what all these leaders have been saying. Mheshimiwa Kaluma over the weekend clearly Seated there, the PS of security, Raymond, telling him, shoot them to kill if they show up for demonstration. They have been dealing with us, so now deal with them. And he said that in Dholuo language. I had to look for a friend to translate it. That was fear missile number one being sent. Aden Duale saying, tunajua kwenye maandamano which areas zitakuwa. Again, ethnic profiling and caging demonstrators and the young people of this nation that are going to show up on June 25th to commemorate that they're going to come from a specific region, and it's because that region is now against the government and they should be dealt with accordingly. Kuria Kimani, member of parliament, Molo, even using words like sha, sha, instilling fear.
And not the SHA that is not working.
Not the No, si sha ile ya Ya mapangale ndi mtaona.
Mapangale.
And this is a chair of the finance, but very senior member of parliament in Bunge. Kimani Ichung'wah as well, terminologies and what they're saying. And then the CS of security goes on national television, is shown a clip of goons walking hand in hand with the police and says, no, I am not aware. But he was stammering, trying to explain how his officers were being seen with the goons. And so, like you're saying, they're telling us you can picket, you can come and commemorate your fallen soldiers, but you're going to do it like this. And if you don't do it like this, don't blame us if anything happens to you on that day. I want us to remember that the work of the police is to differentiate peaceful protesters and goons. That is their work. It is not
Majamaa, what is that one thing unakumbuka about huyu jamaa anajulikana kama Rex Masai na wale wajaste wengine wote walibook dead hiyo time ya nini ya protest ya finance bill ya 2024? So akisema ni aje hawaidai. Wewe unakumbuka nini? Huku nje nasikia jamaa akisema hawa ndio new face ya nini ya hii revolution. Manze kesho ni siku ya anniversary. Manze inafaa tunawakumbuka vifiti, tunasema ni aje hata kama walibook dead, haikuwa in vain. Mimi nakwambia ni bulanda. Ni bulanda. Hey.
So kesho ni ile siku watu wanakumbuka mashujaa wao, sio nyinyi watu wazee. Watu wazee mnakuwa na siku yenyu ya mashujaa day ya huko, kila mtu na mashujaa wake. Huwezi niambia mtu fulani ni shujaa wangu na ni wakati alikuwa anafanya vitu zake mi sikuwa nimezaliwa. Sawa sawa. So mashujaa wetu walipigwa marisasi tukiona, wengine wakapelekwa mahali hawatawahi patikana. So sisi kesho ni siku yetu. Pamoja hadi hapo serikali. Sasa kesho itakuwa tu ni kutembea kwa amani. Kwa sawa hadi hapo. Na nyinyi goons kuje tu, lakini mkuwe careful. Hakuna mtu anafaa atembelee kwa pavement ya duka ya mtu ama kwa building ya mtu yeyote. We ni goon. Kwa barabara unasikianga ni tunatokea kwa barabara. Na tear gas ikuwe tamu kesho.
Majamaa, mimi ni bulanda. So kuna mjesi fulani anajulikana kama Isa. So Isa ni regional police commander wapi huko maeneo anajulikana kama Kanairo. So man anasema ni aje mafedi hawajakuwa notified kesho kutakuwa nini? Kutakuwa na protest. So anasema Wazing na Wamoroko make sure ni aje mmeangalia wapikini wao kesho wasiingie mjini isiwachachie. Mimi nakwambia ni bulanda. Yaani nichora anasema ni aje maandamano itakuwa illegal juu hawajakuwa notified. Hivyo najaribu kusema. Ai, bulanda.
So it's confirmed kesho majamaa kutakuwa na a memorial day for the heroes who were lost in 2024 June 25th financial bill protests. The heroes who we lost, unfortunately, people will be having a respect and a celebration of life for those who we lost during that day. And the government is not happy, so itabidi kesho watu wakitokea hivyo tao or wherever people will be going, kindly be safe, take care manze, we still need you, you know, tuko na shughuli na daimbogi manze next year, 2027 August 10th. Apparently pia IEBC imeconfirm date ya voting day next year 2027 ni August 10th. So kindly when you go out there, in respect of those who we lost, kindly to take care manze of anything, because the government is so jealous and it doesn't like the fact that people can unite to expose their mess and their wrongdoings, because whatever they did was so wrong. Now Kenya, they are so angry about that and uncomfortable about it, and that's why this government doesn't want the international media and of course the local media and the social media to take these scenes zenye zitakuwa zina happen, 'cause wakichukua itaonyesha picha mbaya kwa hii gava. So hopefully watu wakuwe safe manzee. Whatever you be doing, do it safely. In case waanze violence, just ondokea to avoid injuries and deaths. So ndo tukue wengi manzee when 2027 reaches and of course we vote this government out. So kindly take care, and of course we shall win come 2027 manze. We shall be the ones having the last laugh when this current regime will go home. So kindly, my appeal is that watu wakuwe safe, watu wa take care in case vitu zianze kuwa mbaya just because of the jealous and the negative ego of this government, waanze kuvuruga watu, ondokeeni tu peacefully so that wasianze kutuita tena magoons ama ma criminals ama ma terrorists, 'cause remember last time that's what they called us, and very soon wataanza kutuitisha kura tena na wametuita ma terrorists na ma criminals. So it's so unfortunate, but that's my appeal manze. So that's all I can say. Take care, stay peaceful, and listen to our friends here kitu wanaweza sema jo about this.
Vipi wa Kenya? This week, I am Denzel Omondi, Eric Eshieni, and Albert Ojwang.
Mi niko Kadi, and this week I am 19-year-old Ibrahim Kamau Wanjiku.
Niko Kadi, and this week I'm Denzel Omondi.
Niko Kadi, and this week I am David Chege.
Niko Kadi, and this week I'm Eric Shieni.
Niko Kadi, and this week I'm David Chege.
Niko Kadi, and for this week I am Boniface Kariuki.
Niko Kadi, and this week I am Albert Ojwang.
Niko Kadi, and this week I'm Eric Mutisia and Rex.
Niko Kadi, and this week I am Eric Shieni.
Niko Kadi, and this week I am Caroline Shiramba.
Niko Kadi, and this week I am 12-year-old Kennedy Onyango.
Niko Kadi, and this week I'm 12-year-old Bridget Wainaina.
Niko Kadi, and this week I'm 34-year-old Caroline Shiramba.
Niko Kadi, and this week I'm Eric Shieni.
Niko Kadi, and this week I am Baby Pendo.
Niko Kadi, and for this week I am 12-year-old Kennedy Onyango.
Niko Kadi, and this week I'm Beasley Kogi.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.